Tena na shukrani kwa kuendelea kusalia nami. Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Na tukiendelea mbele kwenye taarifa hizi ni kwamba serikali imesisitizwa kuboresha usomi wa masomo ya Kiswahili shuleni, hasa kwenye tathmini ya elimu ya shule ya msingi Kenya, yani KPSEA, kama vile inavyofanya na masomo ya Kiingereza. Hayo yalijitokeza siku ya Jumamosi wakati wa sherehe za ulimbwende wa Kiswahili ambayo inatafsiriwa kama The Beauty of Swahili katika lugha ya Kimombo. Kongamano hilo liliandaliwa na kikundi cha shirika la Standard Media Group na kuhudhuriwa na wanafunzi zaidi ya 700 kutoka shule 50. Wanafunzi hao pia walipata fursa ya kutangamana na wanahabari wa Redio Maisha na pia kuzuru sehemu mbalimbali za kampuni ikiwemo Redio Maisha, Spice, Beruri na vilevile stesheni ya runinga ya KTN.
Kinachonifaa zaidi ni kuwa wanafunzi wetu wanaweza kuelekezwa vyema na zaidi wanaweza kuondoa ile dhana hasi ya lugha ya sherafu ya Kiswahili na kukienzi Kiswahili. Kwa hivyo kule kupalilia dhana chanya ni jambo la muhimu sana kwa wanafunzi wetu.
Tunaomba serikali itilie pia mkazo kupitia kwa KICD, wape Kiswahili vipindi ambavyo ni kama vya Kiingereza, vipindi 5 badala ya vipindi 4. Kisha tunahimiza kwamba katika mtihani wa KPSEA tuweze kuwa na mtihani wa insha, kwa sababu kuna stadi 4 za kujifunza Kiswahili.
Unajua kuna fikra finyu kama ulimi wa nyoka ambayo imejikita katika baadhi ya wapenzi wa Kiswahili kwamba pengine CBC imebana Kiswahili ama imefinya Kiswahili katika hali ya kutoendelea. Lakini tamasha hii ya ulimbwende wa Kiswahili inatoa hamasisho kwamba Kiswahili ni maisha.
Nimeleta watoto wameweza kujifunza mengi, kutangamana na wengine. Pia ni asante kwa sababu tumeweza kutangamana na watangazaji kama vile Steven Mkangai, Victor Mlama na wengineo wengi.
Kwa kweli tumeweza kuelimika, tumeweza kujifunza mengi na talanta zetu pia zimeweza kunufaishwa.